Tariki 25 kuna goons walipangwa na MPs na polisi wakakuja kuchoma mali huko, si ndio? Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Saba Saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali hiyo mkutano naendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Tungetaka kuuliza vijana wale wako hapo karibu Sagana, mkimbie hapo Sun City ndio mtoe hiyo watu hapo mbio, hao wanapanga hiyo maneno. And we thank our people for giving us information. Unajua hao majenzi wanatusaidia sana. Hakuna kitu inaendelea hatujui, si ndio? It is very serious. Pahali hii serikali imefika, we have stooped so low that we are governing by goons. Na ndio hii maneno ya Haiti haikuwa kwenda kumaliza gangs Haiti. Ruto alikuwa anatuma watu huko benchmarking on how to use goons here in Kenya, na ndio kazi ambayo inaendelea sasa. Mnajua siku tulipata shida 207 tukavamiwa kama jamii. Martha Wangari Karua ndio alisimama na Mwai Kibaki, si ndio? So juzi nilipoona tumepata shida kama ile, huyu Kasongo anatupangia kutumaliza, nikaenda kumtafuta. Ndathirio gwake kumucaria ngimwira, "Oi, kare witu. Oi, my sister, twaninwo wi muoyo. Na we niwe wateithirie rũrĩrĩ na Mwai."